Aisha kuwa mume wake na maisha uwana. Au barudishane tu. Barudishane tu.
Ndio confusion nilipata tu ya pale unasema kwamba samahani, samahani, ndio confusion kwangu mimi naona kama ni confusion.
Eh.
Kwa sababu ya nini? Nilisikiliza swali ya kwanza tu ya kwanza yenye ilisema kwamba nilimuoa mwanamke ambaye aliwahi bikiriwa na mwanaume mwingine, tukaanza ishi ndoa.
Ikasemaje? Ndio.
Kisha kuanza ishi ndoa, tukazaa watoto wawili na yule mwanamke. Ikumbuke kwamba huyo mwanamke tulioana naye kwa kuunganishwa kanisani,
Sasa kanisani Mungu amekubali.
lakini alishawahi kubikiriwa na mwanaume mwingine.
Lakini mulileta kanisani.
Kesho yangu ni sasa, ule mwanaume alirudia kwa ule mwanaume wake wa kwanza, ule mwanamke alirudia kwa kutoka tena mwa ile ndoa tuliunganishwa, akarudia kwa ule mwanaume wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Na hapa itasemeka kwamba ule mwanaume mwenye alidevierge mwanamke apelekewe ule mwanamke kwa nguvu, yani ule deja ni bibi yake.
Subiri tutamaliza.
Sasa mimi nilikuwa wao mwenye alishabikiriwa, ndio tulikuja kanisani,
Acha nimalize.
aliamua tena kurudia kwa mwanaume wake aliyembikiri, bado mimi sijaelewa.
Sasa mwenyewe kwa nini nakuelewesha? Maana kuko verses. Kuko verse ya kumbukumbu kusema kama au mke wake mpaka kufa kwake. Kuko verse ya kanisani. Unapoleta kanisani hapo kuna shida. Kanisani waisha unganisha. Huyu dada Aisha tubu. Aisha ungama kama ubikira wake uliisha.
Ile dhambi
Baisha muombea msamaha. Mbingu ziisha msamaha. Anapata sasa mwanaume. Mwanaume sasa anamleta kanisani. Sijui kama mnanielewa pale.
tumeelewa, tunaelewa.
Mwanaume sasa anamleta kanisani. Kanisani anasema Mungu, tumeunganisha hii ndoa leo. Imeunganishwa na hakuna mtu wa kuitenganisha. Akaenda kule tena kamkoroga, akaanza pendana kule, ameanguka. Kwa ule mwanamke, kwa ule mwanaume ameanguka. Hiki kitu tena kimetendeka kwa huyo kijana mwenyewe, mume wake, mke wake alimuacha. Huyo mke wake alimwacha. Wakati alienda kaolewa, akuolewa akakaa, akakataa hata rudisha. Mwana mchungaji akaenda mrudisha akakataa. Wachungaji wakakaa kikao akakataa. Niko nasema wachungaji wa Uvira. Wakakaa kikao, mimi nawajua. Mume akamwambia mwenzake tufanyeje? Huyu kijana ataishi bila kuoa? Balilipa nauli kutoka Uvira kwenda mbali kwenda kutafuta mchungaji anaenda. Pinda anasema nikirudi nikufe. Mama wa baba wa msichana akaleta pesa, baba pelekea baba mchungaji, sio ndio uliunganisha ndoa, beba pesa patia kijana wewe. Kijana mchungaji akaleta na pesa, akamwambia mimi ndio niliunganisha ndoa na mimi ndio tena ndaambia mbingu zifungue. Unasikia kitu? Mchungaji akaambia yule kijana tafuta mwanamke. Kijana alikuwa anaishi kanisa lingine, akaandikia mwenzake, eh bwana, hivi na hivi, mubarikie mtoto. Bakambarikia ule kijana. Baisha mubarikia ule mtoto wa kike wa mbele wa zamani, akili narudi. Bakwao bakaanza tafuta ule kijana. Huyu ni mke wako. Akamwambia nikirudisha huyu mwanamke nafanya dhambi. Kwa sababu wale wachungaji waliniweka na wakalitengula. Na hivi nikisema nirudiane naye, maana nafanya dhambi. Huyu mke wangu mwenyewe wachungaji bali vikamilisha kwa wakati walitengula na huyu. Wakati waliharibu na huyu, wakaiunganisha na huyu, na mbingu zinasema mnachokiunganisha mbinguni na mbingu zinakamilisha, mkikitengua na mbingu zinatengua. Huyu ndio wangu, siko kwa huyo mtoto wa kike. Unasikia hilo jibu hapo? Huyo hapo Mungu anamkubali. Na wewe kama alienda kaharibika vile, ukaja mkabebana, ukabeba kanisani, bakakamilisha, mkapiga magoti, mbingu zikasaini, zikavuta ile nzambi yenye alizini na ule wa ubikira. Wao ukifukuza ni nzambi. Ndio maana kama ulioa mwenyewe iko bikira, mwishaka kuja kanisani, vumilia tu, roho ilungule, ulale bila kusinzia, weka tu na mke wako. Swali ya mwisho tumpe huyo.
Na si tungali.
Saa zinaenda.
Hapana, hapana.
Au mama mtatafutaka siku nyingine.
Hiyo ya mwisho please nao. Ah, siko binti mimi Eh, batasaka ya.
Swali langu la kwanza, msikie na mimi swali yangu.
Sikia.
Swali yangu ya kwanza, mutu Kila kitu sawa, tunaenda mnyumba, tunajuana kimwili na mke wangu. Namkuta mke wangu ni bikira. Lakini kuko batu ba familia wako wanataka wajue tu kama alikuwa bikira wala hakukuwa bikira. Mie mwenyewe nilioa, nifanye je? Je, niwaambie wala iko tu siri yangu mie na mke wangu?
Ndio swali la kwanza.
Swali la kwanza hili.
La pili.
Swali la pili kuhusu Wakorinto wa kwanza sura 7 kule chini kule kule kwenye wanasema kwamba mtu mwanaume akikuta na mwanamke mwenyewe amini, wala mwanamke anaolewa na mwanaume mwenyewe amini, asimwache, baishi naye kama anaitika kuishi naye, juu watoto wao wanaweza kuwa watakatifu.
Aha. Baishi naye.
Sasa ninaenda kwa hii yenye ilikuwa inafanyika mila zetu, unakuta labda baba yangu alionaga mama yangu iko na jenda yake kumtoni, labda baba yangu alikuwa mbuga kutongoza au alijaribu kutongoza mama kakatala, baba akajiunga na marafiki wake wakaenda wakatore mere cha kuliweka wakakimbiana nyumba wakadepose mule mule wakafungia mule wakafungia mule, na kuwami walikuwa wanakamata kama ni halali.
Na vingali mpaka kule kwetu kule leo.
Yeah. Mama yuko anakuwa mke wa baba, na mimi nazaliwa mwile hali.
Ndio.
Je, mie ni mtoto wa ndoa au sio mtoto wa ndoa?
Wewe sasa kwa hilo swali. Swali la ngapi la aliuliza? La kwanza nasemaje?
Ya kwanza ni ile kusema kwamba nilioa familia.
Ah, ndio nakumbuka. Ile ya kwanza alisema alioa mke wake akatoka bikira, lakini watu wanapanda wajuu. Wewe utakosa kuambia watu kama mke wako alitoka. Zinakuwa kama vigelegele. Kwanza mke wako akitoka bikira, mwe fulani. Tafuta kwanza nguo isipele ingine. Utumie kwanza mama yake. Kama uliowaka kwanza $200. Tena utaenda nunua tena ya $200. Mwambie mama asante ulinilelea. Sawa? Unaenda kwenu. Mama, nashukuru Mungu alinipatia mwanamke mwenye nilikuta kweli moyo wangu nafurahia alitoka bikira. Kuna kuwaka wale ba kuchuba wale ba banani. Bashangazi watu siwaoneshe ule mwenye aliwavalisha. Ule anapaswa kuja na shughuli ataona ataniambia mke wa fulani alikuwa salama. Na ubikira wengine kuna wengine bikira wengine wafeki watoto wako wanaweka. Anaenda mko mnajulikana, mko mnajulikana. Anaenda na kamata bidamu, anaenda ikala kwa mtu mmoja anamfunga funga ile bidamu. Kidogo ile bidamu vinapwamuka aseme bikira. Ndio maana kuna kutana leo anamfikisha leo usiku anampa kwanza chai ya moto inavyayushaka. Juu kama hujui utakuta nasema alitoka bikira. Damu ya original na hiyo damu ya fake. Na wakingula sasa akili mwe wavulana juu tunaongea ongea tunafikiana kwingine vyetu ndio tuliza. Baada watoto wa kike wanasema Mungu ananilomba ubikira na nisharibika. Bana sema ukweli unihurumie, nimepitiwa ubikira kulitokaka. Kama kweli utanibeba nibebe, lakini unisamehe. Kama unitaka sura yangu basi lakini ubikira na watoto wa kike wanakuwa na siri za mingi. Kuna mwingine anambia ungali bikira sema nishakajiharibikia. Unaweza ukakaacha. Kumbe ni bikira. Juu tunawaambia kwa sababu nasema kama uko bikira jua hujui. Kesho utaenda kumbe utavulia ndani. Leta sasa ubikira hapo. Inakuwa makofi. Kuna mwingine anataka aone macho kwa macho. Toma kujionea. Aone ile damu tu. Hajui kulivulia mtungu anazepiga tu. Si ndio? Tunawaambia kama usiseme bwana nataka ubikira au nataka sura yangu? Nataka sura yako. Sasa oh wataangalia huko. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio swali la pili unapaswa kuwaambia swali la kwanza. Swali la pili.
Baba yake alioa mama yake mwa zile njia za kule.
Baba yako Tuko tu kwa hii verse yenyewe walituwekea hapa. Aseme mtu akamtoa mwanamke
Ni kwa nguvu.
kwa nguvu akamweka kaenda kumsemea neno la uongo aseme sikukuta ubiki. Bale wazee walete ile shuka baoneshe, wakikuta ni bikira bamtoze pesa na hata muacha mpaka kufa kwake. Hiyo tu ni ndoa.
Silipendaka Raheli. Sasa baba naye anasema a usiku wanafunika, walikuwa wanafunika mpaka kizazi cha Waisraeli. Anafunika, anaweza anamwekea Raheli. Kuja na wakalala mpaka asubuhi. Mwanamke anaamka asubuhi anaangalia mwana wa macho ya
Nabo bakona matatu.
Ya miliezi.
hawakuwa na matara. Kaingia mwanamke ndio angekuwa na matara angekubali kulala mpaka asubuhi.
Usiku yote. Wao washakilala.
Alikuwa analeta mgiza. Wewe unaona mke wako mgiza asubuhi, sasa unaona kia una sura. Huyu ndio ulinipa. Aseme kalingekupa mdogo na mkubwa ngapi? Kwa nini ulinikosea? Ndio wenyewe naye aliko watoto tu hivi wadogo. Na Mungu akaviingililia. Mungu akaona anampenda Raheli. Huyu anapenda. Mungu akafunga uzazi wa Raheli. Akapatia huyu watoto. Wewe unapenda na Bwana, nikuime watoto na nimpe mwenyewe unachukua na Mungu. Ukisoma Biblia ndio hivyo Biblia inasema. Ni Mungu akaona Raheli anapendwa na mwanaume. Akaleta sasa watoto akapatia yeye. Yote mlikuwa mnakubaliana. Jina la Bwana libarikiwe. Baba nakuachia. Tu hapa tukaenda maswali. Hazitaisha. Mungu awabariki.
Ndogo hapo. Uko swali ndogo hapo. Ndogo tu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bandugu mwenye kutosheka atakuya kesho basi.
Badada.
Utaingiana na badada basi.
Nitamuona mbele, mimi nitamuona.
Utajiunga mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Basi ndaomba chorus. Acha kwanza tufanye hivi. Amena. Tunaweza fika hapa kwanza ukaribishe mzee na mama. Pastor yuko hapa na mama. Tumkaribishe kwanza ndio tuendelee na wengine. Karibu kwanza. Amena. Tuko na mtumishi.
Amen, amen. Okay, tutakwenda kukaribisha pastor, yani couple ni safari yao ya kwanza.